Mungu ibariki Afrika.
Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki. Afrika, ibariki. Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Mungu naomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano iwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Bismillah. Mashaallah. Mashallah. Okay. Anashika 1 2 3.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ma'buda illa Allah, la nasiran illa Allah, wa Muhammad Rasulullah hayyun fi qulubina. La ma'buda illa Allah, la nasiran illa Allah, wa Muhammad Rasulullah hayyun fi qulubina. Allah ndo ametukuka nasi twalitambua, tena ye amesifika hilo tunalijua.
Kajutia, mja abudu rabbuka usije kajutia. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Let's be thankful to Allah for keeping us together. If it not been for Allah, we would not be together. Let's be thankful to Allah for keeping us together. If it not been for Allah, we would not be together. Uyetwa watallana mfyanje siyafila setanda ya Allah naye Rasulullah. Sekbonga ya Allah, sekbonga ya Allah, sekbonga ya Allah, sekbonga ya Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ma'buda illa Allah, la nasira illa Allah, Muhammad Rasulullah, hayyun fi qulubina. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. La ma'buda illa Allah, la nasiran illa Allah, wa Muhammad Rasulullah, hayyun fi qulubina. La ma'buda illa Allah, la nasiran illa Allah, wa Muhammad Rasulullah, hayyun fi qulubina. Allah ndo ametukuka nasi twalitambua, tena ye amesifika, hilo tunalijua.
Bisma.
Mja abudu rabbuka usije kajutia, mja abudu rabbuka usije kajutia.
Mashallah. Mashallah. Okay. Alia anashid.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
1, 2, 3. Bisma Madrasa. Bisma Madrasa.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
O
Let's be thankful to Allah for keeping us together. If it not been for Allah, we would not be together. Let's be thankful to Allah for keeping us together.
Bisma yetu. Voice
If it not been for Allah, we would not be together.
Okay, 1, 2, 3. Bisma.
Uyetwa watallana mkyanje siyafila setanda ya Allah naye Rasulullah.
Bisma. Madrasa.
Sekbonga ya Allah, sekbonga ya Allah, sekbonga ya Allah, sekbonga ya Allah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Bisma. Mashallah, mashallah, mashallah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.
Bisma. Bisma. Mashallah. Al-Asadu, Al-Amiru, Al-Filu, Al-Qitatu, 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 tena, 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 Al-Qitatu, Al-Qitatu, tena, tena. Bisma.
Bismarck safi.
Prep 1 against Prep 2.
Michezo oye.
You are welcome. Prep 1 against Prep 2.
I want to hear voice from Mikumi.
Now,
Where is Mikumi?
Mikumi, Mikumi.
Where is Mikumi? I have seen. Serengeti. Thank you, Kamili. Manyara.
Prep 1 against Prep 2. You are welcome. Prep 1 against Prep 2.
I have seen there is something between Manyara and the Ngorongoro.
Now,
Let me repeat. Manyara, Ngorongoro. Okay, later on I will announce who is the winner. Later.
Prep 1 against Prep 2.
Okay, so we are here today for the purpose of just playing together.
You are welcome. Prep 1 against Prep 2. Now,
My purpose of being here is only to open this tournament. Are we together? Are we together, pupils? So you can make a lot of noise when they are playing. So, by doing so, let me put this point very clear. Here, we have come to play. There is no more fight here. Together. No more fight. Do not fight, but just enjoy. Is it clear? Do not fight, but just enjoy. So, I have seen here there is different teams. There is Mikumi, there is Ngorongoro, there is Serengeti, and there is Manyara. So we said we have some referees here. And these referees also have their teams together. So he said, in order to avoid some words from different teams, we said for today, we will be using the referee who is neutral together. So we have the neutral referee here today. This referee is not belong to Mikumi, nor Serengeti, nor Mikumi, nor Manyara. So it is a neutral referee. And I can announce him here. Our official referee today will be Mr. Hassan Hisu. Mr. Hassan, you can come here. Are we together, pupils? So this will be our official neutral referee for today because he is not belonging to any team. Together, we said our referee will be Mr. Zabron, but he is belonging to which team, Zabron? Manyara. Together. Also, he said maybe the referee to be Mr. Mwita, but he is belonging to Mikumi. We said, okay, let us make it to Mr. Ngome. But Ngome is belonging to Ngorongoro. We said no. Let us search and find for the official neutral referee. And we have him here for this competition. So by this saying, let me say our sports bonanza is now officially opened. So let me welcome Mr. Sports Master for the continuing of the timetable. Welcome, sir.
Hey, my Serengeti, are you Serengeti there? Why are you not clapping hands for head teacher? Just clap hands for him. Okay, after this inauguration of our Sporty Bonanza, Bismarck Primary Sporty Bonanza, I think now we start our routine. Are you together? Hello? Hello? Now let us our what? Our routine. Are you together? Our timetable shows that we are starting with the athletics. Tunaanza kukimbia. Hello?
Tunaanza kukimbia Prepo 1 against Prepo 2. Prepo 1 against Prepo. Okay, now teachers who are supervising Prepo 1, I need 5 members from Prepo 1 and 5 members from Prepo 2. Where are you? Okay. This one, they are going to run 50 meters. Prepo 1 against Prepo 2. You are welcome. Prepo 1 against Prepo 2. Now, if your member is there, if the Prepo 1 is there, is from your team, make sure that you clap hands for them, you cheer for them. Hello?
Nani yule? Yule mtoto?
Ahmad.
Ahmad.
Mudathir anakimbia. Mudathir anakimbia lakini anakimbia yuko sharp. Mimi tunauliza mada yule ni mwana, hata mama yake aliniambia.
Wow. Hello. Okay, the second time. Second time.
Uja zoom in sasa. Ukabidi usogeze zoom in. Yeah, hiyo ndio zoom in.
The second time.
Walete huko. Hapa hapa.
Hawa wanakula nini? Now, boys. Wow, Mikumi has won. Okay, the second round. The second round. The second round.
Mikumi oye!
Mikumi oye! Mikumi oye!
Observe our friends who are just walking to the sacks. Just check your team, then you clap hands for them, please. Wow, Zulfa! Zulfa is from which team? Zulfa! Wow, clap hands for Zulfa. Serengeti, oye! Serengeti, oye! Serengeti, oye! Thank you. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, Serengeti, you are good. Serengeti, oye! Wow, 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 wow. Sorry. Wow, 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 wow. Whoa! Serengeti, oye! Serengeti, oye!
Walete huko. Hapo hapo.
Alifun ba ta'un ta jimun ha'un kha'un ta ba'un ra zayun sin shinun sadun dadun shinun sadun dadun ba ra'un ain.
Wow, Nagamatin Bazai, Azereza Shera. Very good. You need cans. Let us observe what is going on the ground. Teachers are competing there. Workers, not only teachers, workers. Referee. Those who I have given them responsibility to perform, please make sure that you perform it effectively. Dachi, I can see pupils are roaming here and there. I can see pupils are roaming here.
Rajabu. Rajabu. Where's Rajabu? Rajabu class 6. Is class 7, Rajabu? Ah, okay. Not Rajabu. The brother of Rajabu. Who is that? Hassan Ayubu. Come here. Hassan Ayubu. Hassan Ayubu. Hassan. Rani Mura. Just take those sacks and take to the teachers there, to the workers there. Okay, referee, just save time. Referee, just save time, referee. My referee, time, time, please. My referee, just save time. We are out of the time. My referee, we are out of the time. All right, we are now on the last round. We need to see who will be the winner between male workers against female workers. We are looking for the winners now. We are looking for the winners.
In your heart, you'll find your peace.
Wow. Female workers have won.
Mr. Geni. Wow, me Lukman and Safaraji and Ngome as well. Wow! Wow, wow, wow. Just a good game. Thank you. Thank you. Madam Macrin, where are you? Madam Macrin, Mava, Aki, Aki, Aki. Key for the Mr. Faraji's car. Key. Keys. Got to bring. As well as my spoons. Okay. Already eaten. Oh, just time for peanut. Mikumi. Yes, Mikumi. Ngorongoro has got a penalty there. And the one who is going to score is in. Rajab Hussein has missed again. Go! Go! That's go for the team of Miku Ngorongoro. Ngorongoro has scored one goal against Mikumi. Against Mikumi. The is pushing at the center to start the ball. Mikumi 0, 0, 1. Mikumi 0, Ngorongoro 1. Okay. It is out, and the one is going to throw it is the Ngorongoro team. Wow. Okay, we welcome our colleagues, Mark secondary staff members to join us at this ground. So, staff of Bismarck Secondary School, you are warm. So our colleagues, our brothers and sisters From Bismarck Secondary School, you are warmly welcome. You are warmly welcome. Welcome, join us, feel us, you are at Bismarck Secondary, because you are brothers and sisters. Okay, the game is continuing. It is now party to Ngorongoro. Ngorongoro, that is Ajab. Okay, it is off. Okay, it seems Ngorongoro just a good team. So shoot hard to compete with Ngorongoro. Okay, is Yunus? Yunus passing, lost the ball. Okay, is Elisha is kicking two. The ball is out. It is a corner. Three is saying it's a corner. And that ball will be kicked to Mikumi team. And the one who is going to shoot or to kick that corner is somebody from class 7 who belongs to Ngorongoro team. One is preparing to score and is kicking it. Wow. Good. Mikumi, Suleiman. Wow. The ball is out. The one is going to throw is Suleiman. To Kija. Kija. Somebody there. Elisha to Rajab. Rajab Hussein. Ah, it is out. Wow. The game is good. Our youth, our children are trying to play well. Our boys are trying to play very well. It is Mikumi against Ngorongoro. And you can remember, or I can remind you, Ngorongoro has scored 1 against Mikumi. Mikumi has got 0 and Ngorongoro has got 1. That is Sare to Shadrach to somebody there, to Faisal. Faisal has lost the ball. It is Yunus has scored to Shilali, Yunus. Oh, the ball is out. Oh, it's still on. Wow, Rajabu. The ball still with Rajabu. Rajabu to Faisal. Faisal to Shadrach, Shadrach to Elisha. Elisha, wow. What is? Something is wrong. Yunus is out. Is out there. I mean, he's down there. Referee has gone to see him. Something has gone wrong to him. You can see he's complaining about the first aid, please. First aid. Those who are supposed to help. Aid, please. Would you go to help that boy there? First aid. There is a problem to that unit. Miku has got a problem of a leg there, of an arm. Something has gone wrong to him. Oh.
عليه. اللهم صل عليه.
Hakim Amiri from Mikumi. Alkim Alham Amiri from Mikumi.
Hakim.
Class 1 and 2 there.
Class 1. Are you the one?
Ramadhani Makaranga from class 3 and 4.
Makaranga
Ramadhani Makaranga 4.
Makaranga. Class 4.
Ngorongoro.
Sama Muhammad Faraji, Sama Muhammad. Musa Mikdadi Musa from Ngorongoro. Mikdadi Musa.
Run, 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 Mikdadi.
Quickly. Zulfa Said Serengeti. Zulfa. Quickly please. Omari Mabuga Omari from Serengeti Relay Boys. Run. Biela Imani. Biela.
Biela.
Furuki.
Class 7.
Furuki, Ngorongoro.
Biela. Kwa jina naitwa Misana Enosh Joktan. Kwa jina maarufu shuleni watoto wananifahamu kwa Samijo. Ni mwalimu wa michezo katika shule ya primary Bismarck. Leo ilikuwa ni siku yetu ya Bismarck School Sport Bonanza ambapo tumewaleta watoto katika michezo mbalimbali ili waweze kufurahi, kubadilisha mazingira na kuweza kushiriki katika michezo mbalimbali. Na ndio maana tuko katika viwanja hivi vya CCM Kirumba kwa ajili ya kuwapatia watoto nafasi ya kufurahi, nafasi ya kubadilisha mazingira, nafasi ya kuona hata vitu mbalimbali ambavyo wanaweza kujifunza nje ya darasani. Maana michezo kama ilivyo kauli mbiu yetu ya kwamba michezo hujenga afya, lakini michezo imarisha taaluma. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujenga afya za watoto wetu kiakili, kijamii pia, lakini tupo kwa ajili pia ya kukuza taaluma yao. Maana tunaona ya kwamba kwa nyakati huu au wakati huu michezo imekuwa ni ajira. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakuja kuimarisha taaluma yetu ya shule au ya watoto wetu na kujenga afya zao, lakini pia tunakuza vipaji vyao katika michezo mbalimbali ambayo inaweza pia kuwapatia ajira katika nyakati au nyakati zijazo au za usoni. Kwa hiyo ndo maana leo tuko hapa katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya michezo. Tumekuwa na michezo mbalimbali. Tumekuwa na kuruka kamba, tumekuwa na kukimbia mita 100, mita 50 kwa watoto wale wadogo kabisa.
Tumekuwa na relay ile ya kuzunguka uwanja, tumekuwa na kuvuta kamba, tumekuwa na kukimbia, kutembea ukiwa na yai mdomoni kwenye kijiko. Tumekuwa na mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete. Kwa hiyo ni michezo mbalimbali miongoni mwa michezo ambayo tumeifanya, na mpaka sasa ukiona vijana wanacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo ndio michezo ambayo kiasi fulani imechukua nafasi kwa siku ya leo. Makundi yote yamepewa kipaumbele, tukianzia watoto wadogo kabisa wale tunaita prep 1, wameshiriki katika michezo mbalimbali, prep 2, class 1, class 2, class 3 mpaka grade 7. Kwa hiyo kiujumla watoto wote wamepewa nafasi kuanzia wale wa chini kabisa hadi lile upper classes, darasa la 7, la 6, la 5. Kwa ujumla wao wote wamepewa kipaumbele kushiriki katika michezo yote ambayo nimeweza kuitaja hapo awali. Lengo lake moja kama nilivyosema ni kuimarisha afya kwa ajili ya watoto wetu. Tunasema michezo ni afya. Lengo la pili kama mabango yetu yalivyokuwa yanaonyesha, michezo pia huinua taaluma. Kwa hiyo tuna malengo mawili ambayo ya msingi ambayo tumeonelea ya kwamba tuwepo na ili bonanza kwa ajili ya michezo kwa ajili ya shule kwa watoto wetu katika shule yetu. Kwa hiyo kuinua taaluma, lakini pia kujenga afya za watoto wetu, kupata vitu vipya nje ya darasani. Wanapokuwa wanatoka nje ya darasa, kuna vitu vingine ambavyo wanajifunza, hata interaction, mwingiliano pia, na kuona vitu mbalimbali ambavyo hawavioni darasani, maana wamezoea kumwona mwalimu na wanafunzi wenzao, lakini kwa nje huku wanaona vitu vingi ambavyo hata darasani wanajifunza tu kwa nadharia, lakini kwa nje huku wanakuja kujifunza kwa vitendo. Tulichokigundua ni kwamba hatuwezi kukaa darasani tu muda wote tunasoma. Kwa hiyo mwalimu anaingia darasani muda wote anafundisha. Tukaona ni vema tuwapatie watoto muda wa kufurahi pia, ya kwamba watoto wanakosa muda wa kufurahi katika michezo. Yaani tukaweka siku moja kushiriki michezo yote, maana hatuwezi kucheza michezo yote katika vipindi vya michezo, maana pia tunakosa uwanja shuleni kwetu. Hatuna uwanja kwa kweli, huo ni ukweli. Tunakuwa na changamoto hiyo. Kwa mara nyingi, mara chache sana tunaenda furahisha kwa wakati mfupi, na yumkini ukute na involve watoto wachache au madarasa machache. Lakini kwa siku ya leo tukaona kwamba ni vema watoto wapate fursa wote waweze kushiriki katika michezo mbalimbali ambayo wanaikosa katika maeneo yetu ya shule. Kwa hiyo ukiletwa hapa katika uwanja mkubwa kama wa CCM Kirumba, wanashiriki katika michezo mingi ambayo katika maeneo yetu ya shuleni hawawezi kufanyaje kushiriki. Mfano kukimbia. Kukimbia uwanja wetu ni mfupi sana, eneo letu la shule ni fupi sana. Na michezo mingine mbalimbali. Kwa hiyo tukagundua kwamba watoto wanakosa fursa hiyo ya kushiriki michezo kama hiyo mbalimbali. Kwa ni vema tuwe na sports bonanza ambayo angalau mara moja kwa mwaka katika shule yetu. Kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Tuna muda mfupi sana. Tuna muda mfupi maana ukiangalia ratiba zetu zinakuwa ratiba fupi sana. Ratiba zenye mambo mengi sana. Kwa hiyo muda wa kujihusisha katika michezo unakuwa pia ni mfupi, na ni kitu ambacho sasa tumekiona tukiwekea kipaumbele sana. Lakini pia ndio mojawapo ni kuwaruhusu watoto kuja. Yaani mzazi kumruhusu mtoto kuja ni sapoti kubwa sana. Lakini pia wazazi pia kuna ambao wanapendelea watoto wao wanajihusisha katika michezo, sio muda wote kukaa darasani. Kwa hiyo ni sapoti ambayo tunaipata kwamba kumbe tunapokuwa darasani tu, kumbe tunawanyima pia watoto fursa nyingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja katika mazingira haya kwa michezo mbalimbali, wazazi pia wana appreciate na kutupatia kongole katika hilo. Kwa hiyo tunapata full support kwa wazazi kwa kuwaruhusu watoto, maana watoto pia wana vipaji mbalimbali, wapi wavifanyie kazi. Kwa hiyo tunakuja katika mazingira haya na pia watu tunawaalika. Kuna wazazi hata ukiona kule juu, kuna baadhi ya wazazi ambao wapo wamekuja kuungana na sisi kuona vipaji vya watoto wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru kutoka kwa wazazi wa watoto wetu. Yeah.
Huwa kuna wakati jesema mwaka huu hatujahusisha shule zingine kutokana na ratiba yetu kidogo inakuwa ngumu. Tukaona ya kwamba washiriki wenyewe tuwe na class competition. Kwa hiyo class competition ndio ambayo imefanyika kwa awamu hii, lakini awamu zingine nyuma zilikuwa zikihusisha shule yetu na shule jirani, mfano shule ya Baptisti, shule ya Lake, kwani shule ambazo zinatuzunguka hapa au shule za serikali pia, mfano Kirumba, ambazo watu wanazihusisha katika kujumuika pamoja nasi. Na ninaamini next year tutaliarrange mapema ili maana hili pia linahitaji budget. Maana mfano kukodi uwanja au inahitaji pesa. Kuwa na mipira inahitaji pesa. Kuwa na vifaa vingine vya michezo inahitaji pesa. Kwa hiyo inahitaji gharama fulani ili tuweze kuweza kulishiriki ile tamasha. Kwa hiyo next year naamini ya kwamba mimi kama kiongozi wa michezo katika shule yetu, baada ya hili tamasha la leo nitaandika taarifa report ambayo sasa itanipatia mwanga kupeleka katika uongozi ya kwamba shughulikie mambo ambayo yamekuwa ni weakness kwa katika bonanza letu hili ili tuweze kufanya vizuri, na Mungu akitujali ya kwamba tualike hata shule nyingine jirani ambayo inaweza ikashindana na sisi katika michezo mbalimbali kuleta ushindani na ladha tofauti ya mashindano haya. Oh. Vipo vipaji vya aina nyingi ambavyo kuna vingine ni hidden, hatuwezi kuvipata hapa, lakini ambavyo vinaonekana ni kipaji cha mpira wa miguu, football kwa watoto wa kiume, netball kwa watoto wa kike. Football kwa watoto wa kike hatuja practice sana. Kwa hiyo yumkini wapo, lakini hatujawa practice sana katika hilo. Lakini pia kuna kukimbia, kuna watoto ambao wana uwezo wa kukimbia. Kuna vipaji ambavyo viko kwa watoto katika mambo ya kukimbia, pia tumeliona hilo. Na ubunifu pia, watoto wako kwa ubunifu, ni wabunifu katika mambo mbalimbali, katika kuchora, katika kuimba, unaona. Kwa hiyo ni vipaji ambavyo vipo katika shule yetu. Ninachoambia wazazi ambao wana watoto wetu katika shule yetu na hawa watoto wako na vipaji mbalimbali, ninawaomba wasiwazuie watoto ku practice zile talents walizonazo katika mazingira mbalimbali. Kama ni mpira wa miguu, najua wazazi wengine wanadhani kusoma sana ndio kufanikiwa. Hapana, mtoto pia anaweza kufanikiwa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo wasiwazuie wanapokuwa wanaona watoto wana kipaji fulani, wasiwazuie kukifanya kile kipaji. Zaidi ya yote wawasaidie, wawasupport ili kukiinua kile kipaji ambacho kitakuwa ni mwanga kwa yule mtoto kwa siku ya leo na siku za usoni. Mfano, tunaangalia wachezaji ambao kwa sasa mpira ndo maisha yao. Kwa mfano tuna Samatta, tuna Kevin John, tuna Dickson Job, kuna wachezaji wengine wengi ambao mpira umekuwa ni ajira kwao. Sasa wazazi wasiwazuie watoto kuonyesha kupractice zile talent zao, bali wawaachie na wapatie full support kuendeleza zile talents. Kama mtoto ana talent ya mpira, basi waziendeleze ile talents ya mpira. Kama ni ya uchoraji, kama ni swimming, kama ni kukimbia, kwanza wazitambue, wakishazitambua wawasupport.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Faraji Mrisho, mkuu wa shule ya msingi Bismarck Primary School. Kimsingi leo tuko hapa kwenye tamasha la michezo ambalo tumeipa jina la Bismarck Sports Bonanza, na imekuwa ni kawaida yetu ya kufanya bonanza kila mwaka wa masomo, na kwa mwaka huu 2024 ratiba yetu iliangukia katika mwezi huu wa tano, na leo tuko hapa katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya bonanza letu la michezo kama nilivyozungumza hapo awali. Malengo makubwa ya bonanza letu hili la michezo kwanza ni kuiunganisha staff. Kama tunavyojua, shule yetu ya Bismarck ina matawi yake, inaanza nursery mpaka secondary school, na primary na nursery ziko sehemu moja.
Lakini sekondari iko eneo tofauti kidogo. Kwa madhumuni ya tamasha hili pia ni kuunganisha staff zetu zote mbili, staff ya Bismarck Primary na Bismarck Sekondari. Na leo katika michezo hapa tumejumuika na wenzetu wa Bismarck Sekondari kama katika kutengeneza udugu, umoja na kuongeza ushirikiano kati ya wafanyakazi wa shule hizi mbili. Bonanza hili huwa linaandaliwa kila mwaka. Kwa mujibu wa kalenda zetu za shule, huwa tuna bonanza kila mwaka. Kwa na mwaka huu pia tunalo, mwaka jana lilikuwepo, miaka iliyopita lilikuwepo na inshallah litaendelea kuwepo. Shule ya Bismarck Primary School pamoja na sekondari, shule hizi zinaamini katika vipaji vya watoto na inawaacha watoto waonyeshe vipaji vyao, ikiwa ni katika kukuza pia career zao. Kuna masomo ambayo yanahusiana na michezo, watoto wanasoma mambo ya athletics, watoto wanasoma sheria mbalimbali za mpira wa miguu na hata mpira wa pete. Katika kuwafundisha, wako wanaoadapti haraka na wako wanaoadapti taratibu. Katika mabonanza kama haya inatusaidia pia kugenerate ama kukuza vile talanta walizonazo ambazo zinawezesha hapo baadaye kuwa wachezaji wakubwa wa michezo hii. Kwa hiyo shule yetu ya Bismarck inaamini kwa 100% katika vipaji vya watoto wetu tunawafundisha. Kwa kweli wazazi wa Bismarck wamekuwa ni supportive parents. Ni wazazi ambao tunashirikiana nao sana, wanatusapoti sana katika kuwahusisha na michezo ya watoto wao. Unaweza ukaona hapa watoto wamevaa nguo za michezo, wamevaa viatu vya michezo. Vyote hivi ni wazazi wamesponsor, wazazi wanunulia watoto wao. Lakini pia wazazi wanawapa watoto wao mahitaji mbalimbali ya michezo, hata ruhusa pia. Na hapo unapoona pia wako wazazi ambao wamekuja kushiriki pamoja na sisi katika michezo hii. Kwa wazazi wetu wa Bismarck wanatupa sana sapoti na tunashirikiana nao sana kwa 100%, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni chache sana, kwa sababu kwanza tuna wazazi ambao wanatusapoti. Ukishakuwa na shule, shule ni tunasema ni mafiga matatu. Kuna mwanafunzi, kuna walimu na kuna wazazi. Lakini wote hawa tunayemlenga hasa hapa ni mwanafunzi. Ili uweze kuepukana na changamoto zozote, lazima ushirikiano uwe mkubwa sana. Wazazi wetu wa Bismarck wamekuwa wakishirikiana na sisi kwa asilimia kubwa sana, kiasi ambacho inatufanya tuepukane na kila aina ya changamoto ambayo ingeweza kutukabili. Kwa hiyo changamoto ni chache sana, lakini ushirikiano tulionao na wazazi umepelekea kuziondoa zile changamoto zote na kufanya kazi hii ya kuinua vipaji iwe ni kazi nzuri na yenye matunda makubwa sana. Wanafunzi wetu ni multipurpose. Kwa namna tulivyowatengeneza, ni wanafunzi ambao darasani wanafanya vizuri. Ukiangalia historia ya shule ya Bismarck, imekuwa ni shule ambayo inafanya vizuri toka imeanzishwa na mpaka sasa bado inafanya vizuri. Ni shule ambayo ukitafuta katika matokeo ya mitihani ya kitaifa, kiwilaya haijawahi kushuka top 10 za kiwilaya, lazima iwepo. Kuna wakati pia shule hii imefanikiwa kuongoza na kuwa ya kwanza katika wilaya ya Ilemela mara mbili mfululizo. Kwa hiyo wanafunzi wetu katika taaluma wanafanya vizuri, lakini pia katika michezo wako watoto wetu ambao wanashiriki, tunakuwa nao hapa, wanakwenda kwenye mashindano ya UMITASHUMITA na wengine wanakwenda mpaka katika ngazi za wilaya mpaka ngazi za mikoa, na wote wanaanzia katika mabonanza haya tulionayo. Kwa kweli watoto wetu wanafanya vizuri na wanaonyesha vipaji vyao kitaaluma na hata kimichezo wanafika mbali sana. Na washauri wazazi pamoja na jamii kwa ujumla, tusiwadharau watoto wetu. Watoto wetu wana vipaji vingi sana. Kila mzazi ana wajibu na jukumu la kutambua mtoto wake ana kipaji gani na aweke mekanizmu ya kumwendeleza katika kipaji hicho alichonacho. Watoto wana mambo mengi sana.
Watoto wanajua vitu vingi sana. Sisi kazi yetu ni kuwaendeleza kwa yale ambayo wanayajua na kuyafahamu ili waweze kuyafanya vizuri na vizuri zaidi hapo baadaye. Asante sana.
Alfero, Alfetatu, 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 tena tena, tena tena, Alfetatu, Alfetatu.